Tunafanya maharusi, kama kuna kundi kama hivi linakuja, of course kunakuwa na ujumbe. Haya, timu Irene Uwoya una ujumbe gani? Karibu.
Asante. Habarini za jioni ndugu na mabwana. Salama, nashukuru sana kwa nafasi hii. Tulioko mbele yenu ni wawakilishi, yani hapa tuko wachache sana. Tumekuja kuwawakilisha wenzetu katika hafla hii ya Hail the Queen. Mbele yenu ninayezungumza kwa taaluma ni mwanasheria ambaye ni mwanasheria wa familia nzima ya Hail Queen na familia nzima ya watu wote katika hii timu. Sisi kama timu mbele yenu tuna zawadi ambayo ni surprise kwa madamu wetu. Zawadi yetu ya kwanza kabisa ambayo ni surprise kwa madamu wetu inayokwenda na ujumbe surprise. Nyanyua juu. Nyanyua. Sasa zawadi yetu ya kwanza kabisa kama team Irene Uwoya ni hii picha. Hii picha inamuonyesha Irene Uwoya, lakini pia inamuonyesha mtoto wake mpendwa Krish. Lakini pia katika hii picha utamuona sasa Madam Irene Uwoya amebeba ndoo ya maji, wakati mgongoni amembeba Krish mwanaye mpendwa. Ujumbe wetu sisi kama timu Uwoya kwa madamu wetu ni huu hapa. Kwanza, Irene Pancras Uwoya ni mwanamke mrembo sana, hakuna asiyejua. Lakini pia ni mwanamke mpambanaji pasipo kifani. Kwa hiyo kwa ujumbe ambao unaonekana katika hii picha, Krish anawakilisha watoto wote ambao wanatoka katika familia za mama wapambanaji kama Irene Uwoya. Anayebisha anyoshe mkono. Hakuna. Ujumbe wa pili katika hii picha ni kwamba pamoja na kwamba Irene Pancras Uwoya ni mrembo, hajaacha hata siku moja kuwa mpambanaji katika maisha na katika changamoto za maisha. Kwa hiyo anapokuwa ni mama aliyebeba maji, lakini mgongoni pia amembeba Krish. Hii inaonyesha kwamba yeye kwa nafasi yake ameonyesha mfano kwa wanawake wote wapambanaji. Kwa hivyo sisi kama team Irene Uwoya tumeona katika siku yake hii ya leo tumzawadie kitu cha pekee kama ukumbusho katika maisha yake yote. Zawadi ya kwanza maelezo yake yameishia hapo. Zawadi ya kwanza ambayo inaambatana na hii zawadi ya picha ndogo, basi mchoraji wetu alipokuwa akiandaa hizi picha akasema, bwana, na mimi ni timu Irene. Kwa hiyo akatupa zawadi ya picha tena ambayo ameitoa yeye pasipokuwa na nani yoyote, mapenzi ya dhati kwa Madam Irene Uwoya. Kwa hiyo ametoa hii picha kama zawadi ambayo iko hapo mbele yenu. Lakini zawadi ya tatu tena, tukitaka kuona kwamba madamu wetu anazungukwa na jamii, ni saa. Hii saa katika pitapita zetu tukiwa tunatafuta zawadi za madamu wetu mpendwa, muuzaji maarufu ambaye pia amewauzia macelebrity wakubwa ambao wengine tuko nao hapa kina Diamond Platnumz na wengine wengi, Lay Jewelries. Yeye anapatikana, Lay Jewelries anapatikana City Mall. Wakati tunatafuta zawadi akasema kwamba anatoa saa yenye thamani isiyopungua shilingi 300,000 kwa Madam Irene Uwoya pasipokuwa na malipo yoyote. Kwa hiyo akatukabidhi saa hiyo hapo ambayo ni pure silver, ambayo akasema tumvalishe Irene Pancras Uwoya katika hii siku yake ya kipekee. Lakini pia zawadi nyingine ambayo sisi kama team tumeamua kuileta kwa madamu wetu ni cheni, ambayo ni cheni pia ni pure silver, nayo tumeileta kwa madamu wetu ili aweze kufurahia na sisi katika siku yake ya kipekee. Kipekee kabisa namshukuru sana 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 Boss Lloyd Demich pamoja na dada Zai Mbaji, kina dada Mam pamoja na kina dada Mariam na wengine wote ambao wamekuwa wakitusupport na kutuunga mkono.
Namalizia, mnaotuona hapa mbele ni watu ambao tumejitoa sana kwa ajili ya madam kwa sababu ya upendo. Nitatoa mfano mdogo tu kwa wachache. Kwa mfano hapa nimesema ninayezungumza mbele yenu ni mwanasheria kwa taaluma, lakini sijawahi kukosa kutenga muda kwa ajili ya mapenzi ya dhati kwa madamu wetu. Lakini pia wote waliosimama hapa ni wasomi. Huyu ni mhasibu kwa taaluma, huyu ni mtu wa mambo ya HR, human resource, anaajiri watu. Huyu hapa kwa taaluma ni mtu wa marketing. Huyu hapa kwa taaluma ni medical officer ambaye yuko katika hospitali kubwa. Huyu hapa pia ni accountant by profession. Huyu hapa pia yuko Muhimbili, ni muuguzi City. Lakini huyu hapa pia yeye yuko kwenye mambo ya marketing, ni marketer mkubwa sana Mlimani City na sehemu kubwa wanamtumia. Tuko pia na hapa ambaye yeye anahusika sana na mambo ya advertisement katika makampuni makubwa. Tunaye hapa mwanasheria mwenzangu ambaye anakuja kwenye nyayo zangu kidogo kidogo, naye anamaliza. Lakini pia na watu wengine ambao wana kazi zao lakini hawakosi kutenga muda kwa ajili ya madamu wenu. Kipekee kabisa nawashukuru wote sana sana sana. Nimefurahi sana kwa kweli siku ya leo, mimi pamoja na timu yetu tukiongozwa na boss Lloyd Emich akisaidiana na dada Zai Mbaji, kina dada Mam na wengine wote ambao wamekuwa wakitusupport. Tafadhali sana Madam Irene, tunakuomba upokee zawadi hizi. Asanteni sana wote.
Okay, asante, nashukuru, nimefurahi. Sina cha kuongea sana. Nachosema ni kwamba nimefurahi, nimeshukuru. Kiukweli sikutegemea kabisa. Kwa hiyo kwangu mimi ni surprise kubwa sana. Hamna kitu nimependa kama hii picha. Inaongea sana. This is everything.
Asante sana.
Kwa hiyo nashukuru na nawapenda sana.
Asante sana. Nashukuru sana, asante sana.